Mungu ana mpango mzuri sana maisha yetu na anatuwazia yaliyo mema sana tunapojifunza kweli ya neno lake. Kwa majina naitwa Winstone Nyange. Hebu tuombe tunapojifunza kweli ya neno la Mungu. Baba, asante kwa sababu unatamani tukurudie wewe, tuishi maisha ya utakatifu, tuishi maisha ambayo yamejawa na kweli yako, tuishi maisha ya unyenyekevu, tuishi maisha ya kukupenda wewe, ili utushangaze kwa baraka zako na kwa wema na fadhili zako nyingi. Amen. Katika kusoma na kujifunza neno la Mungu, nimekutana na baadhi ya mistari, vifungu kwenye Biblia ambavyo vinanionyesha wazi kwamba Mungu hajawahi kuacha kubariki binadamu au wanadamu aliowaumba kwa mfano na sura yake. Na ili tufanyike mfano na sura ya Mungu, sio kwa maana ya jinsia ya kike na kiume. Tunafanyika mfano na sura ya Mungu kwa kuacha yaliyo maovu na kwenda kwa yaliyo matakatifu ambayo Kristo Yesu anataka tuenende hivyo. Katika kitabu cha Zakaria mlango wa kwanza mstari wa 3 na wa 4, Biblia inasema, basi waambie Bwana wa majeshi asema hivi, nirudieni mimi, asema Bwana wa majeshi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Msiwe ninyi kama baba zenu ambao manabii wa zamani waliwalilia wakisema, Bwana wa majeshi asema hivi, rudini sasa na kuziacha njia zenu mbovu na matendo yenu maovu, lakini hawakusikia wala kunisikiliza, asema Bwana. Mstari wa 5 anasema, je, baba zenu wako wapi? Nao manabii je, waishi milele? Biblia inaonyesha katika kitabu cha Zakaria kwamba tunaishi muda mfupi juu ya uso wa nchi. Tunaishi muda mfupi kwa maana ya kwamba katika mstari wa Zakaria mlango wa kwanza mstari wa 5 anasema, baba zetu wako wapi? Na manabii je, waishi milele? Wote hao waliondoka na wote hao walifariki wakatoka, muda wao ukaisha ukaenda. Huu ni muda ambao Mungu ametupa kuishi sisi juu ya uso wa nchi kwa muda mfupi ambao ametupa. Anatamani tumwadimishe yeye, tumuonyeshe yeye, tumseme yeye kwa vizazi vyetu, kwa watoto wetu na wajukuu zetu. Biblia inasema wazi kwamba Mungu alitamani kuwa na ushirika na hao ndugu. Mungu alitamani kuwa na ushirika na baba zetu, akawatuma manabii waseme nao kwamba waache maovu yao, waache njia zao mbaya, wamrudie Mungu ili Mungu aweze kutukuzwa, ili Mungu aweze kuwabariki, ili Mungu aweze kuwasaidia. Tumesoma katika Hagai kwamba mali, fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Sasa hapa Mungu anaita wazazi wetu, baba zetu, ndugu zetu, jamaa zetu, rafiki zetu wamrudie, waache njia zao zilizo ovu. Ili nini? Ili aweze kuwabarikia, ili aweze kuwa na ushirika nao, ili aweze kuwapa kesho iliyo njema, ili aweze kuwapa matumaini yaliyo mema. Na katika kujifunza na katika kusoma, Biblia inasema wazi kwamba anasema, basi waambie Bwana wa majeshi asema hivi, nirudieni mimi, asema Bwana wa majeshi. Kwa nini Mungu anataka watu wamrudie? Ni ili aweze kujitukuza kupitia sisi. Mungu ana kanuni za kufanya kazi na mwanadamu. Mungu hawezi kukulazimisha wewe kumrudia, atakueleza umrudie. Ukimrudia, ukimpenda, ukimheshimu, atajidhihirisha kwako, atakuonyesha vile alivyo, atakuonyesha ukuu na uwezo wake katika maisha yako ya kila siku. Lakini usipomrudia Mungu wewe binafsi na kumtaka yeye na nguvu zake na uwezo wake, hakuna namna ambayo utafanikiwa katika maisha yako inavyopaswa. Utashindwa kufanikiwa katika maisha yako inavyopaswa kwa sababu hujakubali kumrudia Mungu. Lakini ukimrudia Mungu, ukimpenda Mungu, ukimuishia Mungu, ni lazima atabadilisha maisha yako moja kwa moja, na atakufanya wewe kufanyika baraka kwa wale ambao wamekuzunguka, kwa wale ambao wako pamoja na wewe. Lakini sio tu wewe, Atabariki dunia nzima kupitia wewe, atabariki taifa lote kupitia wewe. Ni jukumu lako mimi na wewe kumrudia Bwana, kumwomba Bwana atubadilishe, atufanye tulio wema, atufanye wenye baraka zake na nguvu zake na mamlaka yake. Ili nini? Kubadilisha dunia yote kumwelekea yeye. Shauku na moyo ya moyo wangu ni mimi na wewe tumjue Mungu zaidi na zaidi na zaidi kutoka katika neno lake, ili tuishi maisha ya furaha, tuishi maisha ya amani, tuishi maisha ya ushindi. Katika Zakaria mlango wa kwanza huo mstari wa 5, Biblia inauliza swali gumu sana, anasema, je, baba zenu wako wapi? Ni swali. Na manabii je, waishi milele? Kiukweli baba zetu hawapo tena, mababu zetu hawapo tena, na manabii waliosema nao kipindi kile hawapo tena, wameshaondoka. Sasa muda huu ambao sisi tumepewa wa kuishi juu ya uso wa nchi, kwa nini tusiutumie kumpendezesha Mungu, kumtaka Mungu na nguvu zake, kumtaka Mungu na uwezo wake, ili tuishi maisha ya furaha, ili tuishi maisha ya amani, ili tuishi maisha ya ushindi? Tusipomtaka Mungu na uweza na nguvu zake, tutaishi maisha ya kuungaunga sana, tutaishi maisha ya kuteseka sana, tutaishi maisha ya kulaumiana sana, na mwisho wa siku haitasaidia kwa sababu tutaondoka. Kwa hiyo shauku ya Mungu na mpango wa Mungu juu ya maisha yetu ni sisi kuishi maisha ya furaha, ni sisi kuishi maisha ya amani, ni sisi kuishi maisha ya ushindi, ili tuweze kuwa kielelezo. Tumesoma swala la kwamba sisi ni chumvi, sisi ni nuru, sisi ni mwanga, tunataka tuangaze. Sisi ni mlima ambao umejengwa juu ya, sisi ni mji uliojengwa juu ya mlima. Lazima watu watuone, wafurahie kutuona tukiwa tumependeza, tukiwa tumejawa na utukufu wa Mungu na maisha yetu yanaleta picha tofauti. Kwa hiyo tuna jukumu sisi hapa la kumwendea Kristo Yesu, la kumwambia Bwana Yesu, tunakuhitaji na nguvu zako na uwezo wako na mamlaka yako. Na maisha yetu sisi yako katika mfumo wa fikra, mfumo wa mawazo, mfumo wa kuona kutoka ndani. Una picha gani ndani mwako? Unatamani kitu gani Mungu akufanyie? Unatamani kitu gani kukiwezesha kufanya katika maisha yako? Ni swala la watoto, Mungu anataka wabadilishe. Ni swala la afya, ni swala la mali, ni swala la utajiri, ni swala la ushirika, ni swala la mahusiano. Hakuna jambo gumu mbele za Mungu. Ni wewe kukubali kwamba Bwana Yesu, natamani unisaidie mimi kukurudia wewe, ili niweze kubadilisha familia yangu, ili niweze kubadilisha jamii yetu au jamii yangu, ikuelekee wewe, ikuishie wewe, ikutegemee wewe, ikupende wewe, ili maisha yao yaweze kuwa na chachu njema, ili maisha yangu yaweze kuwa mwanga thabiti, ili maisha yangu yaweze kuwa nuru ya kumulikia wengi wakujilie wewe. Maisha yetu thamani yake ni nini? Maisha yetu yote thamani yake ipo pale ambapo tuna ushirika na Mungu. Mungu atakuwa faraja yetu. Mungu ndio msaada wetu wakati wote wa taabu na wakati ambao sio wa taabu. Mungu ndiye anayetubariki. Hakuna mwanadamu kukubarikia. Hakuna mtu anaweza kukubarikia nje na yeye kubarikiwa na Mungu na yeye akakubariki. Sisi tukibarikiwa na Mungu tunafanyika baraka kwa watu wengine. Mungu akitubariki tunaweza tukabariki wengine. Mungu akitupa neema tunaweza tukapa neema watu wengine. Na Mungu akitupa Roho yake Mtakatifu tunaweza kuwa washauri wazuri, tunaweza kuwa viongozi wazuri, tunaweza kuwa counselors wazuri. Kwa sababu gani? Roho wa Mungu wa uzima anaishi ndani mwetu. Kwa hiyo kilichoko ndani mwetu tunaweza tukakitoa tukawapa wengine. Biblia inasema wazi kwamba hakuna chemchemi ambayo inatoa maji matamu na machachu au machungu. Lazima ndani mwetu tukubali na tuamue, tudhamirie kwamba tunataka kubadilishwa, tunataka kumwendea Kristo Yesu. Kama baba zetu walikataa kubadilishwa au walikataa kuwasikiliza manabii na kuwa watu wema, sisi nasi haipaswi tufanye hivyo. Sisi natakiwa tukubali kwamba tunamhitaji Kristo Yesu kwenye maisha yetu ili tuishi maisha ya ushindi, ili tuishi maisha ya furaha, na ili tuishi maisha yenye mamlaka na uweza.
Sasa hivi jamii ambayo inatuzunguka tumekosa watu wenye mamlaka, tumekosa watu wenye maamuzi mazuri yanayojenga jamii zetu, tumekosa watu ambao wana influence ya kimungu kubadilisha mitazamo ya watu na fikra za watu ili zimwendee Kristo Yesu. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana tunavyoendelea katika maisha yetu, utukufu wake, nguvu zake, mamlaka yake viwe pamoja na sisi kwa ajili ya kubadilisha binadamu, kwa ajili ya kubadilisha watu wengine kumjilia Kristo zaidi. Amen.